Idara ya usalama katika kaunti ya Mombasa sasa imeamua kuyaweka makanisa kwenye makundi ili kuhakikishia usalama wao. Kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa ametangaza kuwa hatua hii itahakikisha kuwa maeneo yote ya ibada yatalindwa vyema ili kuweza kupunguza uwezekano wa mashambulizi kama ilivyoshuhudiwa katika siku za hivi karibuni. Ferdinand Omondi na maelezo zaidi.
Majuma matatu baada ya kanisa ya Joy of Christ mtaani Likoni kushambuliwa na watu wasiojulikana na kusababisha vifo vya watu 6 na wengine wengi kujeruhiwa, idara ya usalama sasa inapanga mikakati ya kuhakikisha kuwa kila nyumba ya ibada inapewa usalama wa kutosha. Majumba hayo sasa yatawekwa kwenye vikundi na kupewa idadi fulani ya polisi kuyalinda kila wakati wa ibada.
Kwa mfano, kama kuna kanisa ziko pamoja miraba ya 200 meters zinawekwa kwa cluster moja na critical facilities zote na misikiti, kisha commanders watapatia security,
Akitoa hakikisho kwenye mkutano uliohusisha maafisa wa polisi, machifu na hata idara ya usajili, Marwa amewaomba waumini kufika makanisani na hata msikitini kuabudu bila woga, akisema kuwa hakutakuwa na ubaguzi wowote wa ukubwa au maarufu wa jumba la ibada.
na haina kwamba hii kanisa ni ndogo iko na waamini 10 so isipewe security. It's part of the cluster.
Waumini wasiopungua 30 wameuawa kwenye mashambulizi kadhaa maeneo ya Mombasa kufuatia mashambulizi ya bunduki na guruneti yaliyolenga makanisa na hata mikutano ya Injili kwa miaka miwili iliyopita. Aidha, viongozi wa kanisa na pia misikiti wasiopungua 6 wameuawa na watu wasiojulikana kwa muda huo.
Kuanzia leo, kitu kikitokea katika sub location, katika location, tungependa chief account for what has happened there.
Tumeweka mikakati madhubuti kufikia mpaka ngazi ya kijamii kwenye kiwango cha nyumba baada ya nyumba.
Huku hayo yakijiri, makundi ya kutetea haki za kibinadamu sasa yanamtaka mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kumshitaki kamishna Nelson Marwa kwa amri yake ya kuwaua washukiwa. Wanaharakati hao wanadai kuwa tangu Marwa atoe matamshi hayo, washukiwa wasiopungua 4 wameuawa na polisi Mombasa.
The Director of Public Prosecution has a duty to take action to get the perpetrator to the law.
Ferdinand Omondi, KTN.